Na waheshimu Simba, ni timu nzuri, timu ambayo ina mafanikio makubwa katika nchi, lakini hatuhofii, tutaingia kwa kuheshimu na tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Shindano lenyewe la Ngao ya Jamii 2024, unalisemaje timu ambazo zinashiriki ambazo unakwenda kukutana nazo? Yanga Princess unaiona ikiondoka na Ngao ya Jamii?
Haya inawezekana kwa sababu kwanza ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi, ni mechi ambayo pia sisi kama Young African tunahitaji hilo kombe kwa maana kupitia kwenye timu ya wanawake. Tunatamani kupata hayo mafanikio kwa sababu hii ni mechi ya nafikiri ni shindano la pili tangu limeanzishwa. Kwa hiyo tunatamani kuchukua hilo kombe na nafikiri kuchukua itakuwa ni mwanzo wa kuanza msimu vizuri, kuhakikisha kwamba tunaiona timu yetu iko wapi, kwa sababu unapokutana na mechi kama hizi ambazo zina upinzani, mechi ngumu, mechi kubwa, zinaweza kukupa taswira kwamba msimu unaenda kuanza vipi. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, na siwezi kusema tu kujiandaa peke yake, kwa sababu kila timu inajiandaa. Tunatamani kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tukacheze fainali na hatimaye tuweze kuchukua Ngao ya Jamii.
Edna Lema amezungumza namna ambavyo.
Kwanza kuhusu wachezaji ambao wameongezeka, kwa maana wachezaji foreigner, ni kitu kizuri kwetu sisi kwa sababu tunatamani kuona Simba na Yanga zenye ushindani. Kwa hiyo tupo katika kujenga timu ambayo italeta ushindani kwenye ligi, sizungumzii mechi moja. Na kuhusu mimi kupata matokeo kwenye mechi ya Simba, natamani kuendelea kupata matokeo, lakini haiwezi kuwa rahisi. Nafikiri itakuwa ni mechi ambayo kwa mtazamo wangu mimi inaweza kuwa ni mechi ambayo ni bora kuwahi kushuhudiwa kwenye mechi ya dabi, kwa maana Simba na Yanga kwenye upande wa wanawake, nikiamini kwamba Simba wana kikosi kizuri na sisi pia, pamoja kwamba tuna wachezaji wengi wapya, lakini haiondoi ile quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo ina ushindani, mechi ambayo naamini ukiacha ushabiki wa nje kama mashabiki, ndani ya kiwanja itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Mimi nafikiri ni mechi ambayo tunazungumza na wachezaji kuwaondoa hofu na kuwaambia kwamba ni mechi ambayo wanatakiwa wao waenjoy na waonyeshe Watanzania wana nini katika miguu yao, kwa sababu ukiondoa level ya national team, mechi ya dabi ndio mechi kubwa kwao kama wachezaji, kwa maana ndani ya nchi. Naamini wachezaji wako vizuri kisaikolojia na ni mechi ambayo ni kama ni sikukuu kwao, kwa sababu ndio mechi kubwa wao, wanatakiwa kwenda kuonyesha walichokuwa nacho. Sitaki kuwatia pressure wachezaji wangu kwa sababu hakutakuwa kuna matokeo mapya kesho. Kama kutufunga Simba tushaifunga, washatufunga, mechi ya sare imetokea. Kwa hiyo ni mechi ambayo tu tofauti ni kwamba lazima mshindi apatikane kwa vyovyote vile. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji wangu wana hofu, kwa sababu benchi la ufundi hatuna hofu, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo. Mechi ni ngumu na itakuwa ni mechi nzuri. Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunaamini tumefanya kile ambacho kinatakiwa kiwanjani, kwa maana kiwanja cha mazoezi, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaonyesha Watanzania mechi nzuri na mechi iliyokuwa bora bila kujali matokeo gani ambayo yatatokea kiwanjani. Tunajenga timu lakini za mechi za kirafiki. Yaani mimi binafsi kama kiongozi wa benchi la ufundi na wachezaji nilikuwa naitaka hiyo mechi kwa sababu itanipa kipimo kizuri cha timu yangu, level yake iko wapi, kwa sababu mechi ambazo nimecheza za kirafiki pengine za ligi daraja la kwanza, za ligi kuu, lakini ukiwa unataka kujua ubora wako lazima ucheze na mtu ambaye ni bora kama wewe. Kwa hiyo mechi ya kesho itanionyesha mapungufu na ubora wa kikosi changu kwenye mechi kama ya Simba kesho, mechi ambayo ni dabi, na ndio maana nikasema nahitaji kujenga timu ambayo ni imara. Uimara wangu utaupata wapi? Lazima nicheze na mtu aliyekuwa bora. Mimi cha kuambia mashabiki ni kwamba kesho waje kwa wingi katika uwanja wa KMC. Ukiachilia mbali kuja kuisapoti timu yao, tunataka tupromote pia mpira wa wanawake kwa sababu ni mechi ya Ngao ya Jamii. Tunaonyesha ni kitu gani ambacho tunaweza tukarudisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi kama coach nawaalika waje watusupport, waione timu yao tunaanza vipi msimu, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza ambayo itaenda kutoa picha ya kikosi ambacho tunacho kwa ajili ya msimu mzima. Na niseme tu kwamba niwaondoe hofu, sisi kama timu tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kuitetea nembo ya klabu. Naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.